Ameelezea kwamba wasiwasi wake kuhusu ripoti kwamba silaha nzito zinatumika katika mapigano katika mji wa El Fasher nchini Sudani. Katika taarifa hiyo amesema kuwa raia waliojeruhiwa wanakimbizwa hospitali huku wengine wakijaribu kukimbia mapigano katika eneo hilo la Darfur. Ujumbe huo umesema kuwa ana wasiwasi mkubwa juu ya kuzuka kwa mapigano hayo huko El Fasher licha ya wito wa mara kwa mara kwa wahusika katika mzozo huo kuacha kushambulia mji huo. Anasema Ikweta Salamini alisisitiza kuwa hasia hizo zinatishia maisha zaidi ya watu 800,000 wanaoishi katika mji huo. Nina wasiwasi pia na ripoti za matumizi ya silaha nzito pamoja na mashambulizi katika maeneo yetu yenye watu wengi katika mji huo wa El Fasher pamoja na viunga vyake, kusababisha vifo pamoja na majeruhi wengi zaidi. Mwezi Aprili, Marekani ilionya kuhusu hatari ya mashambulizi ya wasiwasi pamoja na waasi wa jeshi hilo nchini humo ambao ni kitovu cha misaada ya kibinadamu kinachoonekana kuwa ni kitovu cha mzozo mpya wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudani. Anakuambia kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa Sudani imekumbwa na vita kati ya jeshi linaongozwa kimsingi na kiongozi wa nchi hiyo Abdel Fattah pamoja na vikosi vya wanamgambo vya RSF vinavyoongozwa na naibu wake wa zamani Mohamed Dagalo. Wanasema vita hivyo vimeua makumi na maelfu ya watu na kuwalazimu zaidi ya watu milioni 8.5 kuyakimbia makazi yao katika kile Umoja wa Mataifa inaitwa ni mgogoro mkubwa zaidi duniani wa watu kuyakimbia makazi yao. El Fasher ndio mji wa mwisho mkubwa katika jimbo la Darfur ambao hauko chini ya udhibiti wa RSF, na Marekani ilionya mwezi Aprili kuhusu kitisho cha kufanyika mashambulizi nchini humo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio amesema siku ya jana kuwa ana wasiwasi mkubwa kuhusu vinavyoendelea nchini Sudani, na amesema panahitajika usitishwaji wa haraka wa mapigano pamoja na juhudi zilizotabiriwa za kimataifa za kuongoza mchakato wa kisiasa unaoweza kuirejesha nchi hiyo kwenye mkondo sahihi. Tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie ambayo yanaendelea kule nchini Israeli, ambapo tunaambiwa jeshi la Israeli limekabiliana na kundi la wanamgambo wa Hamasi. Wanajeshi wa Israeli wanakabiliana na wanamgambo wa kundi la Hamasi leo katika ukanda wa Gaza, ikiwa ni pamoja na sehemu za eneo la kaskazini lililoharibiwa vibaya. Wapalestina wameripoti kuhusu mashambulizi makali ya Israeli usiku kucha katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia katika maeneo mengine ya kaskazini mwa ukanda huo, ambapo maafisa wa Umoja wa Mataifa wamesema yanakumbwa na njaa kubwa. Wanasema idara ya ulinzi pamoja na raia wa Palestina imesema kwamba haikuweka na haikuweza kutoa majibu kabisa katika maombi mengi ya msaada kutoka pande zote pamoja na Rafah katika mji wa kusini mwa Gaza. Wanajeshi wa Israeli wamekuwa wakipambana na wanamgambo wa Hamas katika eneo hilo tangu jeshi lilipoteka kivuko cha eneo hilo kinachopakana na Misri wiki iliyopita. Msemaji wa jeshi la Israeli Daniel Hagari amesema kuwa vikosi vyake vinapambana katika maeneo yote ya Gaza na kwamba mbali na Jabalia pamoja na Zeitoun, vikosi hivyo pia vinafanya operation katika miji ya Beit Lahia pamoja na Beit Hanoun karibu na mpaka wa kaskazini mwa Israel. Kule nchini Pakistani tunaambiwa kwamba maafisa 7 wa jeshi la Pakistani wameuawa katika mashambulizi. Jeshi la Pakistani limesema leo hii kuwa takribani maafisa wake 7 wameuawa katika mashambulizi mawili tofauti karibu na mpaka wa Afghanistan. Jeshi la Pakistani limesema kuwa katika shambulio la kwanza kifaa cha milipuko kililenga gari la kikosi cha kutegua mabomu katika eneo la Datrari jimboni Waziristan kaskazini mwa mji huo siku ya jana Jumamosi. Baada ya mlipuko huo, washambuliaji hao walifyatua risasi. Wanajeshi 5 wa vikosi vya usalama waliuawa na wawili walijeruhiwa katika shambulio la pili. Wanamgambo walivamia kituo cha ukaguzi katika eneo hilo na kuua wanajeshi wawili. Pakistani imeshuhudia ongezeko la mashambulizi ya kundi la Talibani la nchi hiyo tangu wenzao katika upande wa Afghanistan waliponyakua mamlaka nchini Afghanistan mnamo mwaka wa 2021. Mashambulizi ya hivi karibuni zaidi yanajiri siku chache tu baada ya wanamgambo kulipua mabomu katika shule ya wasichana iliyoko kaskazini mwa Kazakhstan, eneo linalojulikana kuwa ni kitovu cha shughuli za wanamgambo pamoja na makundi ya itikadi.
Kule nchini Burundi, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa nchi hiyo imeilani Rwanda kwamba inawasaidia waasi. Burundi imeituhumu Rwanda kwa kuwapa mafunzo na silaha waasi wanaolaumiwa kwa mashambulizi mawili ya guruneti ambayo yalisababisha kujeruhiwa kwa watu 38 siku ya Ijumaa. Wizara ya mambo ya ndani imesema kuwa waasi wa kundi la RED Tabara wanaoshutumiwa kwa msururu wa mashambulizi nchini Burundi kwa usaidizi wa Rwanda walirusha guruneti kwenye kituo cha mabasi kilichokuwa kimejaa watu katika mji mkuu wa Bujumbura siku ya Ijumaa. Msemaji wa wizara Pierre amethibitisha kujeruhiwa kwa watu hao 38 na kusema hakuna vifo vilivyoripotiwa, lakini duru ya polisi pamoja na mashuhuda wameliambia shirika la habari la DW kwamba watu watatu waliuawa katika shambulio sambamba hilo karibu na kituo cha mafuta katika wilaya ya Ngarara. Wanasema ni mashambulizi pekee yaliyojeruhiwa na kukamata. Mara kwa mara Burundi imekuwa ikishutumu Rwanda kwa kuunga mkono waasi hao, madai ambayo imekanusha na serikali ya Rwanda na kundi hilo la RED Tabara. Nchini Ukraini tunaambiwa zaidi ya watu 4,000 wamehamishwa kutoka katika eneo la Kharkiv. Zaidi ya watu 4,000 wamehamishwa kutoka katika eneo la mpaka katika mkoa wa kaskazini mashariki mwa Kharkiv nchini Ukraini kufuatia shambulizi la kushtukiza la Urusi lililoanza siku ya Ijumaa katika eneo hilo. Wanasema kwamba katika ujumbe uliochapishwa katika mitandao ya kijamii wamesema kuwa jumla ya watu 473,000 wamehamishwa siku moja baada ya Urusi kuteka vijiji vitano katika eneo hilo. Hapo siku ya jana, Rais wa Ukraine Zelensky alisema kuwa vikosi vya nchi yake vimekuwa vikifanya mashambulizi ya kukabiliana na uvamizi huo wa Urusi katika vijiji vya mpakani katika eneo hilo. Kwa wiki kadhaa sasa, maafisa wa Ukraine walikuwa wameonya kwamba huenda Urusi ikajaribu kushambulia maeneo ya mpakani ya kaskazini mashariki kwa kutumia nguvu yake, wakati Ukraine ikipambana na kucheleweshwa kwa misaada ya mataifa ya magharibi na pia uhaba wa wapiganaji. Wakati huo huo, nchi ya Uingereza imesema kwamba marufuku ya nchi hiyo ya kuzuia Israeli silaha itaimarisha Hamas, amesema Cameron. Marufuku ya Uingereza ya kuzuia Israeli silaha itaimarisha tu Hamas, waziri wa mambo ya nje ameiambia DW Swahili. David Cameron amesema ingawa ataunga mkono mashambulizi makubwa ya ardhi huko nchini Rafah, Uingereza haitaiga mpango wa Marekani wa kusitisha baadhi ya mauzo ya silaha. Alisema Uingereza inasambaza 1% tu ya silaha za Israeli na kuonya Israeli lazima ifanye zaidi kulinda raia na kuruhusu misaada ya kibinadamu kupita. Jonathan Anthony amesema hataki silaha zinazotengenezwa na Uingereza zitumike Rafah. Wiki hii Rais wa Marekani Joe Biden alisimamisha sehemu ya moja ya mahusiano ya kimkakati muhimu zaidi duniani kwa kusema Marekani haitoi silaha ikiwa Israeli itaendelea na mpango wa uvamizi katika jimbo la Rafah, mji wa kusini wa Gaza ambao takribani watu milioni 1.4 wamekuwa wakijihifadhi huko. Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya watu 80,000 wamekimbia Rafah tangu siku ya Jumatatu, huku mizinga ya Israeli ikiripotiwa kuwa imekusanyika karibu na maeneo yaliyojengwa. Israeli imesema itaendelea na operesheni anakwambia zilizopangwa katika mji wa Rafah licha ya Marekani pamoja na washirika wengine kuonya kwamba mashambulizi ya ardhini yanaweza kusababisha vifo vya raia na mzozo wa kibinadamu. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ameahidi kuondoa kundi la Hamas akidai kwamba liko katika eneo la Rafah. Akizungumza siku ya leo Jumapili na Laura Bwal, Bwana Cameron amesema kwamba hataunga mkono mashambulizi ya kiwango kikubwa dhidi ya Rafah hadi aone mpango wa Israeli wa kulinda watu. Na katika michezo, mpenzi mtazamaji, tunaambia kwamba Manchester City imeongoza katika ligi kuu ya Uingereza. Timu ya Manchester City imeongoza katika ligi kuu ya Uingereza baada ya ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Fulham na sasa wanaongoza kwa pointi 85 tu. City pia imepunguza tofauti ya mabao kati yao pamoja na Arsenal na sasa wako mbele ya Arsenal kwa mabao mawili pekee. Arsenal watacheza mechi dhidi ya Manchester United na wakishinda watarejea kileleni kwa ligi katika wakiwa tayari wameongoza kwa pointi moja, japo City wamekaribisha mchezo mmoja, jambo ambalo inawapa nafasi nzuri ya kushinda mechi ya nne na kuambia na mfululizo wa ushindi wa mabingwa.